لله. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. فجزاه ربي نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. سيدي أبا القاسم محمد يا رسول الله، وصلاة الله وسلامه عليه صلاة دائمين متلازمين إلى يوم تشب فيه الغلمان. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبتي في الله، tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuko katika siku tukufu, katika nyumba tukufu, katika saa tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah azikubali ibada zetu.
اللهم صل وسلم.
Insha Allah katika muda mchache ambao kwamba tutakuwa pamoja, tuazimane masikio, tuweke nia zetu za itikafu, asa Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa katika yale aliyotupangia. Ndugu zangu, katika kitu ambacho kwamba kinatakikana kwa muumini kila siku akifanye ni kuregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ulimwengu mzima huu lau kutakusanywa kuwekwa sehemu moja kisha kupimwa yule ambaye kwamba amepewa imani na Allah subhanahu wa ta'ala, taban imani itakuwa juu. Kwa hiyo tutakikana sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, tukiamka asubuhi, usiku, jioni, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kiuchache tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kisha kwa wingi tuzidishe amalu saliha, matendo mema ambayo kwamba yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndio lengo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kumleta mwanadamu katika ardhi kama hii. Na majini pia Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta kwa lengo hili hili moja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka huyu mwanadamu na majini katika mitihani. Mwanadamu na majini wamepewa kitu kinaitwa nafsi, yaani maana yake kitu ambacho kwamba kinamiliki uhai wao wote, ambao hicho kitu wakikishinda wao watafika katika daraja ya ruhania, yani daraja ya kuwa wao watakuwa wamewashinda hata malaika katika kutenda matendo mema. Lakini iko wapi hiyo bidii? Iko wapi hiyo jihadi kubwa? Iko wapi hiyo daraja yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia sisi wanadamu? Lazima sisi tukanyage nafsi zetu, lazima sisi tumkubali Allah subhanahu wa ta'ala, tuifanyie kazi imani yetu, kwa sababu innal ladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Hawa watu ndio ambao kwamba watakuwa wamepata kutoka katika hasara ambayo kwamba imeandaliwa wanadamu na majini. Kwa hiyo wanadamu sisi tuliopo katika ulimwengu tunatakikana sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikanyaga nafsi zetu, tufike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala radiyatan mardhiya.
Ndogo ndogo ambazo kwamba zitaweza kufufua imani zetu, zitaweza kupiga randa na msasa imani ambazo kwamba zimeingia kutu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mada tuliyochagua atuambia ndani ya Qur'an, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika alfadlu alazim. Jannat adnin yadkhulunaha wa man salaha jannat adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hizi tulizozisoma aeleza watu ambao kwamba wamestahiki kupewa urithi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao hao watu Allah Subhanahu wa Ta'ala astafahum, yani maana yake amewachagua. Na insha Allah aya hii yazungumzia masala ya umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambao kwamba ndiyo khasais za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na umma wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aeleza watu ambao kwamba wamechaguliwa kupewa urithi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, thumma awrathna alkitab, kisha tukawarithisha kitabu chetu. Urithi ni kitu maarufu, sote twatambua hivyo kwamba urithi fulani wako amefariki, ukapata kifungu katika kile alichokiacha ndani ya mali yake, hiyo ndiyo urithi. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema thumma awrathna alkitab. Je, huu urithi huu umetoka kwa nani mpaka tukarithishwa sisi? Alladhina istafaina min ibadina, ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika waja wake. Faminhum dhalimun linafsihi, watu hawa ambao kwamba amewachagua Allah Subhanahu wa Ta'ala akawarithisha kitabu akawaweka katika daraja tatu. Faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao kwamba umepewa urithi na Allah Subhanahu wa Ta'ala umeweka katika daraja tatu kubwa ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazieleza ndani ya Qur'ani, ndani ya sura Fatir kuanzia aya ya 132 mpaka aya ya 135. Katika watu ambao kwamba wamechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu ambao kwamba ni sabiqun bil khairat, kuna watu ambao kwamba ni muqtasidun bil khairat, kuna watu ambao kwamba ni dhalimun anil khairat. Wote hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia jannati adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hao watatu ambao wa kwanza ni dhalimu li nafsihi, ambao ameidhulumu nafsi yake, pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia urithi, pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua, lakini yeye amedhulumu nafsi yake. Faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasid, kuna wale ambao kwamba wako kati na kati. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na kuna wale ambao kwamba wao Kuna yule ambaye kwamba ni sabiqu bil khairat, huyu yuko mbele, yeye amejizuia na manhiyat, akajizuia na munkarat, akajizuia na makruhat, akafanya akatenda matendo ya mustahibat, akafanya faraidh zote akazifanya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wote. Kisha Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu akitafsiri hii aya asema hawa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu dhalimu li nafsihi, na huyu muqtasidu bil khairat, na huyu ambaye kwamba ni sabiqun bil khairat, wote hawa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema sabiqun bil khairat ni yule ambaye kwamba ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bighairi hisabin. Sabiqun bil khairat, yule ambaye kwamba ametangulia katika kufanya khairi, amejiweka kipaumbele katika kutekeleza faraidh na sunani za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akajizuia na manhiyat, akafanya zile wajibat, akajizuia na munkarat na manhiyat yote, huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala pasi na hisabu. Katika tafasiri ukiangalia tafsiri ya Tabari utaona ameeleza hivyo, Ibn Kathir ameeleza hivyo hivyo, ukiangalia pia Saadi ameeleza hivyo hivyo, ukiangalia pia katika kitabu cha Khasais Ummati Muhammadiyya ambao kwamba kimetungwa na Sayyidina Al-Maliki pia anaeleza hivyo hivyo, ambao ndio umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna yule ambaye kwamba ni mustabiq, ni ambaye kwamba ni muqtasid, yuko kati na kati, huyu naye ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufanywa hisabu. Kisha kuna yule ambaye kwamba ni dhalimu li nafsihi, ameidhulumu nafsi yake. Twaambiwa huyu atazuiwa katika uwanja wa mahshar, ataketi pale mpaka asubiri shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala atuambia jannat adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Wote hawa kwa nafsi ya aya za Allah ya Allah subhanahu wa ta'ala wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, jannati adnin, jannati adnin, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba wataishi hapo milele. Ndio wale madhalimu watasema alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi adhhaba anna alhazan. Allah subhanahu wa ta'ala, inaendelea hii aya sema kuna wale ambao kwamba wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, madhalimu ambao kwamba wamedhulumu nafsi yao, wakiingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kwamba wamefungwa katika uwanja wa mahshar, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaenda kuwashufaia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala wakimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuondoshea hazani, ambaye ametuondoshea huzuni. Tulikuwa tunapata tabu, hatujui tutaingia katika pepo au tutaingia katika moto, lakini shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbana laghafurun shakur, hakika Allah subhanahu wa ta'ala la ghafurun, ni mwingi wa kusamehe. Tena hii la ghafurun, wenye kujua lugha tuambia hii ni lamu tawkid, jawabu qasam. La ghafurun, wallahi ni mwenye kusamehe. Tena katika wenye elimu wa balagha tuambia kuna taukidi mbili hapa. Ya kwanza ni hii lamu yenyewe la ghafur, kisha nyingine ni ile ghafur yenyewe kueleza kwamba hii ghafur ni mubalagha, kitu ambacho kwamba kimezidi. Kwa hiyo ndugu zangu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Umechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kurithishwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba Mayahudi na Manasara wamekichezea kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khasais za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake, cha kwanza wamepata urithi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wote watakapoifanyia kazi urithi, kuna yule ambaye kwamba ataifanya hii kazi kisha akachanganya na maovu ataingia katika pepo, baada ya kwamba watakuwa wamesimama katika uwanja wa mahshar wapate shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna wale ambao kwamba wataingia katika pepo basi na hisabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwao insha Allah. Na kuna wale ambao kwamba watafanywa hisabu ndio waingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku tunapotengana tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiombe ya Rabbi niingize peponi, useme hivi, useme ya Rabbi niingize peponi, hapana. Sema ya Rabbi niweke katika pepo pasi na hisabu. Kuna watu ambao kwamba watapata adhabu ndio waingie katika pepo, na wewe unapomwomba Mwenyezi Mungu pepo hujamwomba akuondoshe hisabu. Vipi hapo? Kuna mawili katika moja. Kwa hiyo unapomwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi niweke katika pepo basi na hisabu, ndio utakuwa ukikubaliwa, pengine utashuka daraja ya chini. Hiyo muqtasidu fil khairat. Huyu wa pili ambaye kwamba yuko kati na kati atafanywa hisabu ndio aingie. Usiombe Mwenyezi Mungu peke yake pepo, omba kutofanywa hisabu. Man nukisha faqad udhiba, mtu ambaye kwamba atafanywa hisabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, huyo atapata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Kwa hiyo umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam umerithishwa kitabu ambacho kwamba hiki kitabu siku ambayo kwamba imeteremshwa, usiku ambao kwamba umeteremshwa, mtu ambaye kwamba ameteremshiwa, kiumbe ambaye kwamba amekiteremsha, umma ambao kwamba umeteremshiwa, wote ukichunguza vizuri wamepata kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja katika khasais za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake ni urithi huu wa Qur'ani. Tusije tukaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anatakikana atushufaie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aende akatushtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye akaombea wale watu ambao kwamba wamepata kusimama katika uwanja wa mahshar bila kuangaliwa, akawaombea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaingia katika pepo, wengine wakapelekwa katika hisabu zao za kuingia motoni, wal iyadhu billahi min dhalik. Asimame mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aseme, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ya Rabb, hawa watu wangu hawa unaowaona hawa kitabu chako wamekigura. Hii Qur'an ambayo umewapatia urithi wameigura. Hiyo hisabu kuna mwenye atashinda. Chukulia mfano mzuri tu, wakili yule lawyer, pamoja na kwamba anazungumza uongo lakini wewe kama mwenzako uko na wakili, wewe huna wakili, umeumia. Je, mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Huyu asimame mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha aende akawaambie kwamba umekigura kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna hatari tukifanyia kazi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika khasais nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipatia hii umma, ambao ameipatia hii umma ni kuhusiana na kupunguziwa uzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala huu umma ameupunguzia uzito. Alladhina, ambao kwamba wale ambao kwamba Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala ndani ya Suratul Araf aya 152 aeleza katika mafhumu ya hiyo aya, kuna wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, ambao wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul an-nabii al-ummi. Sifa zote hizi tatu amepewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa yattabi'una ar-rasula, wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an-nabii ambaye kwamba ni mtukufu wa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-ummi ambaye kwamba hajui cha kilichoandikwa, hajui kusoma kilichoandikwa. Lakini maulama wa zama hizi wakasema hii sifa haistahili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kuu ya kuitwa al-ummi ni kwa sababu ametumilizwa katika mji wa Maka, na mji wa Maka kulikuwa kunaishi Waarabu, si Mayahudi. Waarabu hawakuwa na elimu, Wayahudi walikuwa na elimu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshwa katika Maka, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Jumaa aya anatuambiaje? Aya yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, fil ummiyina rasula, katika ummiyina rasula, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amewateremshia wale wasiojua kusoma katika watu wa Maka na Waarabu, amewatumilizia nani? Rasula. Hii ni elimu nyingine, lakini turudi kwenye hii aya, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala alipomweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, hawa wanamfuata mtume wa sifa hizi, yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injili, wakiangalia vizuri vitabu vyao vya Taurati na Injili wanakuta kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametajwa hapo ndani. Ya'muruhum bil ma'ruf, mtume huyu hapo kwamba watamfuata mwenye sifa kama hizi, ya'muruhum bil ma'ruf, anawaamrisha nini? Mema. Wa yanhahum 'anil munkar, na anawakataza nini? Maovu. Wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, na mtume mwenye sifa kama hizi, yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, anawaondoshea mazito na masalasi na aghlal, yani mapingo ambayo kwamba ilikuwa katika migongo yao. Watu hawa ambao watamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza hawa watu Mtume anawaondoshea mazito na mapingo ambao yalikuwa yamewasokota sokota. Yani kabla ya Mtume kuja, hao watu walikuwa katika hali mbaya, walikuwa katika karibu na ukingo wa moto wa Jahannam. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba yeye amewafanyia da'wa, amewatoa katika hali hiyo mbaya, akawaleta katika hali nzuri. Watu kama hao wanatakikana wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala aya ameiendeleza vizuri kuwaeleza kwamba watu hawa ambao wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anawaamrisha mema na kuwakataza maovu, ambaye anawaondoshea uzito, ni kina nani? UMMATI MUHAMMAD. Walladhina amanu bihi wa nasaruhu wa azzaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anaimalizia hii aya kwamba hao watu watakuwa na sifa Ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumtanguliza katika kila kitu. Hawa watu watafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ummati Muhammad, ukitaka kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima umnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima umpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndio utapata urithi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia katika wale watu watatu tuliowataja. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa sisi tuko katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio khiari bali ni lazima tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio khiari bali ni lazima tumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwa kuhuisha yale mambo ambayo kwamba alikuwa akiyafanya katika sunna zake. Kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kumtangaza na kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwafundisha watu mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tusiwe kama siku hizi watoto wetu wanawaiga kina Madiamond, kina Mamesi, sijui kina Makristiano, wakati wa kuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao wanatakikana wamwige. Kisha kuna watu ati wanatokea wanasema asieleze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni dhulma hii. Kuna njia nyingi za kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min baini hao. Hii pia ni katika hiyo. Tuhuishe sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jamii kwa kueleza dhikra yake zake, kwa kueleza sira zake, kwa kueleza tarikhi yake, kwa kueleza sunna zake, kwa kueleza mapenzi yake kwa maswahaba na mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu. Ndio watu wakiingiwa na mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapo watakuwa wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili hii jukumu la kupewa urithi tuifanyie kazi, ni lazima tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima tukubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ati hajakuja tu kuja kutuonyesha kuishi, lakini amekuja kutuonyesha namna gani sisi tutatembea katika ardhi, namna gani sisi tutafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu niambie mtu ambaye kwamba ameishi miaka 63 ndani ya da'wa yake kwa miaka 23 ameongoza umma ambao umma huo ndio utakuwa wa kwanza kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umma huo ndio utakuwa wa kwanza kwenda kunywa katika haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha ambayo kwamba ameishi katika da'wa 23. Ndio kuanzia udogoni mwake ile kuinukia kwake, yote hiyo ndio mfumo wa kuishi, ndio mfumo wa kutembea, ndio mfumo wa kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa akiwa na miaka 40, lakini maisha yake ya da'wa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemweka ili kuigwa ni kuanzia udogoni mwake vile alivyoishi. Kaifa kana haluhu qabla al-ba'tha wa ba'da al-ba'tha, kabla ya kutumilizwa na baada ya kutumilizwa alikuwa akiishi vipi? Ndio hapo tutakuwa sisi tumekuwa istifaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma safaina alladhina urithu, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Ndio tutakuwa sisi tuko katika wale ambao kwamba wamepewa urithi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchaguliwa, ambao tumechaguliwa tuko daraja tatu, tumeeleza mwanzo mwanzo hapo. Kuna wale ambao kwamba watakuwa wao ni sabiqun bil khairat, kuna wale ambao kwamba ni dhalimun li nafsi, kuna wale ambao kwamba ni muqtasidun bil khairat. Wote hawa wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sharti. Sharti kwa wapi? Lazima ukubali urithi. Urithi uliopewa ni upi? Ya Qur'ani. Wale watu waliokuwa wanaishi hizo zama, hiyo.
Wa sisi. Kwa ndugu zangu, kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima tumsome Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima tumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima tufuate mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tusome Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumwelewe Allah subhanahu wa ta'ala, tumwelewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala na malengo ya shetani. Tukichunguza vizuri katika kufikiria kwako ama katika uchunguzi mwako, angalia katika kuishi, kuna wafuasi wa sampuli mbili, kuna wafuasi wa sampuli mbili. Mfuasi wa kwanza ambaye amekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfuasi wa pili ambaye ametolewa katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Shaitani rajim. Hawa ndio viongozi wakubwa kufuatwa. Wewe utamfuata mtume umeongoka, mfuate shetani umehasirika, waliyadhu billahi min dhalika. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.